Tunafundisha uongo, nimekunukuu. Kati ya Wakristo na Waislamu nani wanafunza uongo? Nisaidia swali kwa amini iko hapo.
Aswadi amin.
Ndio hiyo hapo.
Hii hapa.
Juzuu ya 3.
Ehe.
Bwana nataka nikusaidie. Alafu nikuonyeshe wewe ni muongo. Hivi vitabu vyote ni vya Waislamu na vimejaa pale msikitini. Unataka kudanganya mchana?
Naam.
Ukurasa 57 umefika?
Ukurasa 57.
Upo hapo?
Inasema.
Ehe.
Inasema na ni vitabu vyao.
Soma. Vyao kabisa.
Hii si pasta mkorofi.
Ndio hiyo.
Inasema hivi.
Wana pasa mgorofi na kiboko yake wache iletwe baadaye utasikia. Twende.
Atina alama tatani. Inasema
Soma.
uongo wote ni dhambi.
Uongo wote hapo chini 855.
Uongo wote ni dhambi.
Safi.
Unaweza kutumia uongo
Kwa hiyo katika Uislamu wanaruhusiwa kutumia uongo
kwa kupatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo litaleta kheri na manufaa kwa Waislamu.
au katika jambo ambalo na nini Oh, kama inawasaidia unatumia nini?
Uongo.
Kwa hiyo wanaruhusiwa kutumia uongo kina nani?
Waislamu hao ndio waongo.
Hawa jombo wamekaa hapo. Hiyo imekauka. Jambo la pili, Waislamu mnajua vizuri zini hadithi.
Kitabu chao
Alafu ile mwalimu anasema somieni Qur'an na Biblia, Qur'an 42:10. Soma hiyo niweke mazingira sawa.
42:10.
Alafu wakitoka hapa wakiwa kule nje wanazitumia. Ziko clip nyingi wametumia vitabu vya hadithi hawa hawa.
Ziko nyingi tu.
Leo wanatudanganya wavijui, Soma.
Hawajui. Ati kama si waonga. Wewe thubutu bwana.
Soma.
Inasema upele umeshika mkunaji.
Twende.
Samahani. Na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Waislamu waliambiwa twende.
Mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Kama kuna jambo hawaelewani, alafu za nani? Oh, kumbe msemaji, Qur'ani imeruhusu Waislamu watumie vitu vingapi?
Naam. Viwili.
Ya kwanza,
Kitabu cha Mwenyezi Mungu, hadithi.
pili, Hadithi ziko wapi? Ziko wapi kwa meza hadithi?
Hadithi Ni nyingi, moja hii hapa.
Ndio hizo eh?
Ndio zimejaa hapa.
Ambao anajifanya hajui, Nipatie Qur'ani yake sura 57 aya 25 hapo chini.
Hajui.
Zimetajwa mbili, niingie kwa mada sasa.
Kwenye taarifa pazuri.
Alafu ukija tuambie katika Uislamu kuna hadithi ama hakuna? Ndio niambie leo utuambisha hapa. Twende.
Taarifa inasema haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna.
Haya tunaambiwa kila siku
Ndio sasa hivi wasikii. Hawasikii. Samahani.
Mwalimu, kuna hadithi hapo chini zimetajwa naziona eh? Soma.
Hatari sana.
Hatari sana eh?
50 na ngapi?
Hii sura 57 aya 25 hapo chini kuna hadithi kama mbili zimepangwa hapo nyingi sana.
Inasema Imam al-Bukhari ametaja mara 6.
Safi. Safi.
Imam Muslim Mara 10.
Ametaja mara ngapi? Safi.
Imam Mahdi ametaja mara 13.
Safi.
Imam Abdu Daud
Hata wametosha. Ni wengi huwezi kuhesabu. Hiyo yote ni vitabu vya hadithi.
Vya hadithi.
Hiyo tuweke pembeni. Wakitaka mada ya vitabu ileteni. Leo Waislamu katai vitabu vyenu kwamba hatuvijui. Alafu tuchukue klipu hapo.
Kwa hiyo waoga ni wale wanakataa vitabu.
Ndio wao.
Imeeleweka.
Ukiona namba Qur'an na Biblia si msomi.
Ni muoga.
Hajaenda shule. Inabidi urudi shule. Tunaingia kwa mada ya leo. Mada ya leo tunayozungumzia, je, Yesu ni Mungu na mngeweka Mungu wa kweli? Naomba mwenyekiti wa mada irudishwe baadaye. Maana sisi tunajua Allah si Mungu wa kweli. Kama mnaye toeni ushahidi. Mwalimu wangu, ninaomba na andiko langu naanza nalo.
Naam.
Barua za Yohana 5:20, soma hiyo kwanza.
Ndio. Yohana wa kwanza 5 aya 20.
5:20. Mimi kwanza naweka mazingira ya kumweka Yesu ni Mungu. Baadaye tunasubiri kuona vile watatembea. Wakikanyaga nje ya fence, tunafunika Soma.
Tulionao hapo hapo. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Safi.
Naye ametupa akili. Ametupa akili, sisitiza hiyo. Shada kabisa. Ametupa akili.
Kumbe Yesu ametupa nini?
Akili.
Kama huna Yesu huna nini?
Huna akili.
Maliza.
Kwamba yeye aliye wa kweli.
tumjue Tumjue yule aliye wa kweli.
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Safi.
Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Safi.
Huyu Huyu ndiye Mungu wa kweli uzima wa milele.
Huyu Yesu. Huyu Yesu na Ukija nipatie andiko Allah ni Mungu wa kweli na uzima wa milele, unibatiza.
Subutu.
Nisilimu nifanye kazi kubwa kwa kunia viazi. Niko tayari mwalimu wangu.
Tukuita
Sina ubishi. Allah ni Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Wa milele.
Njoo toe. Mwalimu wangu, Tunaingia.
Naam.
Nimesikia swali likiletwa nje. Wanasema oh, alikufa msalabani. Oh, leo sijui atakuwa Mungu.
Nimesikia hiyo.
Kwanza nataka niwasaidie kitu kimoja ili umuelewe Yesu. Nipatie Wakolosai 3:11. Twende mazingira yao kwanza.
Wakolosai.
Ndio hiyo.
Ati amekufa.
Oh, alikufa. Unajua kama utasema oh, alivaa nguo. Oh, alikula chakula. Hiyo hujafundisha, Unalalamika.
Hujafundisha.
Soma.
Maana kuna kikoi na shati.
Ndio hiyo. Hatari sana.
Inasema.
Kuhusu uungu wa Yesu.
Sawa.
Baadaye tuzungumzie ubinadamu wa Yesu ambao ulikula, ulikufa msalabani, uhisi maumivu.
Ndio.
Huko ndio najua anakuja kutembea, si kwa uungu wa Yesu. Sawa eh?
Naam.
17:5 Yohana, tuanze mazingira ni huko.
17:5.
Yohana Injili.
Yohana Injili 17:5.
Tumsikie Yesu kwanza.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla
Safi. Kwa utukufu ule Safi. Kabla
ya ulimwengu kuwako.
Oh, kumbe msomaji, dunia haijaumbwa, Yesu Sasa hawa wameanza kumjua baada ya kuwa kwenye tumbo la Maria.
Naam. Yuko.
Ndio maana hawajawahi kumuelewa Yesu.
Ndio.
Kwa kuna Yesu kwenye tumbo la Maria itakuwa kumjui Yesu, ndugu zangu. Kwa kabla ya dunia kuumbwa Yesu yuko, lakini alikuwa kama nani? 1:1-3 Injili ya Yohana. Safiri na huko.
Yohana 1:1.
Nafundisha uungu wake kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Safi. Kweli. Alafu Oh, kumbe mwanzo msomaji alikuweko kama neno.
Naam. Na kama neno.
Swali naacha tena.
Ndio.
Neno liliumba ama neno liliumbwa? Mkija baadaye mtusaidie. Maana Yesu hakuweko kama neno. Zaburi 33 mstari wa 6, soma na hiyo.
Zaburi 30, yaani unafundisha mwalimu.
Mimi nafundisha tu.
Ukisikia huyo mwalimu kasema ujue hakuna hoja.
Yesu kanyaga, lakini baadaye ukikanyaga nje ya fence, subutu utaangalia.
Shauri yako. Zaburi ngapi?
Utalia chooni. Zaburi 33:6, twende.
33:6. Ndio hivi hiyo. Inasema kwa neno la Bwana.
Oh, Yesu ni neno, sawa? Alisoma andiko kwa neno la Bwana
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Oh, kumbe kwa neno la Bwana. Sasa msomaji, mbingu zilifanyaje?
Naam. Zilifanyika.
Kwa neno liliumba ama liliumbwa?
Liumba.
Oh, muumbaji ni neno.
Ni neno.
Sawa eh? Huyu neno ni nani ambaye kaumba? Qur'ani 3:45, soma na hiyo. Ndio hiyo.
Qurani 3.
45.
Oh, twende twende.
Kwa Yesu muumbaji ndio hiyo. Na nasubiri baadaye. Wewe kafa msalabani, nasubiri sana. Nitakuonyesha Mungu wako kafa na mpaka leo hajawahi kufufuka.
Hajawahi kufufuka.
Mpaka tena vijiwa so. Soma.
Tatu ngapi?
3:45.
3:45.
Safi.
Oh, mwalimu kaongezwa. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, nakwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Habari gani? Wewe Mariam, bali nakwambia pasina Oh, kumbe msomaji, hata kupatikana kwa Yesu si kama mimi na wewe.
Naam. Ndio.
Mariamu aliambiwa tu zaa, sawa eh?
Ndio.
Ukazaa pasina kuingiliwa.
Kuingiliwa.
Nipe jina la mtoto.
Jina lake ni Masihi Isa mwana Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Oh, kumbe msomaji, Yesu ni neno lilipuliziwa kwa nani?
Naam. Ni neno Kwa Mariam.
Sawa eh?
Ndio.
Zaa, Mariamu akafanyaje?
Akazaa.
Kwa mimba ya Mariamu si ya Yusufu wala si ya duniani.
Ndio.
Waislamu tusaidie mkija, hii mimba ilitoka wapi? Maana si ya Yusufu. Jambo la kwanza. Pili, msomaji, ili hiyo mimba ipatikane kuna kitu Allah kafanya.
Naam.
Qur'ani 66:12, soma na hiyo.
66.
12.
66:12.
Alafu hakuna mwingine kama Yesu. Mwalimu wangu sijawahi pata wala hatapatikana.
Hakuna. Wala mpango huu haupo.
Soma tusikie.
Na Mariam mtoto wa Imrani Aliyejihifadhi nafsi yake na tukampulizia.
Safi. Ati
Ala, walianza kupulizwa na tukampulizia.
Mariamu alifanyiwa nini?
Alipuliziwa humo roho yetu.
Oh, kumbe msomaji, Yesu ni pumzi ya nani?
Na
Kumbe hiyo mimba msomaji ili ije ni pumzi.
Naam.
Na unajua kawaida ukikosa pumzi hakuna uhai.
Mpulizo ulikuwepo.
Kwa hiyo ukitoa Yesu kama pumzi ala msomaji, ala ndiye pumzi ya nani?
Hayupo. Haya mwalimu.
Tunaendelea mwalimu wangu.
Naam.
Tunafunza uungu wa Yesu. Ndio maana alipozaliwa Yohana 8:58, soma na hiyo.
Ndio tuna bipu hivyo. Sasa teleza shauri yako. Yohana 8 58.
58, soma. Oh, 10. Barikiwa zote nyingi. Twende.
Hapa pazuri. Kengele mwanangu. Inasema Yesu akawaambia, Amin, amin, amin nawaambia.
CBC. Yesu aliwaambia amina, amina nawaambieni.
Yeye Ibrahimu asija kuwako,
Huyu Ibrahimu asija kuwako, mimi Yesu
mimi niko.
Oh, kumbe msemaji, Yesu amekuweko kabla Ibrahimu.
Naam. Kabla Ibrahimu.
Sawa eh?
Ndio.
Mimi ni kabla ya nani?
Niko Ya Ibrahimu.
Yesu Kabla Muhammad Yesu Kabla Suleiman Yesu Mimi niko, unajua ni nani?
Yuko. Yuko. Yuko.
Tunamfahamu.
Namfahamu mwalimu wangu. Exodasi.
Kwa hiyo Yesu kabla ndugu yangu dunia haijaumbwa Yesu yuko.
Ndio.
Umefika?
Nimefika.
Soma.
Exodasi Kutoka 3
Mtuma Musa nani?
Yesu.
Ndio mpinge hiyo hapa leo. Iko wazi hiyo. Mwalimu wangu, dakika zinakimbia.
Naam.
Sifa za Mungu.
Ehe.
Qur'an 39:29 soma.
39.
Dakika ndio chache. Ni vitu ni vingi, soma hiyo.
Wakuje saa 8 wache kulalamika hapa.
Waje saa 8. Mpaka jioni saa 8 hapa mkufe kifo jameni mchana.
38.
Unaongea mpaka unakauka mate. 39:29 soma.
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Safi. Safi. Safi.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, Ehe.
Alhamdulillah.
Allah namshukuru Mungu. Twende.
Yaani Allah anashukuru Mungu, hatari sana. Lakini wengi wao hawajui.
Maliza.
Basi shughulika na Bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Basi nani? Kwa Qur'ani naambia Waislamu washughulike na nani?
Bwana mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni nani? Huyu Bwana ni nani? Upo?
Nipo.
Umefika Qur'ani 3?
3 ndio nakimbia hapo.
39 kwa ajili ya muda, twende.
39.
Ndio hiyo.
Muhimu sana. Mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume
Wewe Zakaria, yaani Yohana Mbatizaji. Yohana anakuja kutengeneza njia ya mtume
atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa.
Maliza. Naye kumbe ndiye Yesu na nani? Kabisa. Kumbe Yesu ni nani? Rudia tena.
Bwana kabisa.
Kabisa. Oh, wameambiwa
Wagoje afute hivi.
msomaji, wameambiwa shughulike na Bwana mmoja.
Naam,
Nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Huyo Bwana kabisa ni yeye Biblia inasemaje?
Yesu. Ehe.
Yohana 13:13, soma na hiyo.
Yohana 13.
Sisi tunafundisha tu, hatuna mambo mengi.
Hatuna mambo mengi.
Tunasubiri baadaye mko moto haya zikitoka. Twende.
Wewe ruka kwa fe, kwa na shai na kikoi kila kitu pamoja.
Ndio hivyo. Ndio hiyo.
Ninyi mnamwita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo
Nyinyi na nani? Na Bwana. Safi. Maana nilivyo. Oh, kumbe Yesu ni Bwana, ndivyo Huyu Bwana ni nani?
alivyo.
Isaya 26 upo hapo?
Isaya 26 26.
4, twende. Shughulika na Bwana wako mmoja, Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Changamka tuone anasemaje?
26. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova, Yehova, Yehova ni Bwana Yehova.
Kwa nini? Maana Bwana, kumbe Bwana ndiye nani? Yesu ni nani? Ndiye nani? Imekauka. Tunarudi msomaji sehemu ya pili.
Watakuja waseme hoja hata mimi ni Bwana.
Hiyo
Tunasubiri na 14 hapo.
mwalimu wangu, ili isije kengele kapiga tujangalie binadamu.
Na
Nipo Wafilipi 2 aya yake anzia aya yake ya 5, soma na hiyo.
Ehe. Filipi 2:5.
Kwa Yesu ana sehemu yake inaitwa ubinadamu wa Yesu.
Ndio.
Ukisikia alikula, alilala, alikufa, hakuna kitu umefundisha. Unafundisha ubinadamu wa Yesu.
Wa Yesu.
Soma.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwani kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, hana utukufu msalabani, hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
Safi. Yeye mwanzo Yesu bali kumbe Yesu alijifanya hana nini? Ndio maana anawekwa msalaba, anajifanya hana nini? Akahisi njaa. Maliza. Akachukua namna ya mtumwa, akawa
akawa ana mfano wa wanadamu,
Oh, ndiye akaita mwana wa Adamu, mimi mtu, sawa?
wa Adamu, Ndio.
Mfano wa mwanadamu, Sawa?
Wa mwanadamu.
Imeeleweka. Pale msalabani
Mwalimu, aya 8 tena alipoonekana ana umbo
tena Yesu alipoonekana ana umbo safi,
kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Naam. Naam. Ya msalaba. Mada ya jana.
Ndio ya jana.
Sasa pale msalabani nini kilikufa?
Ndio tushaua.
Ni uungu ulikufa au ni mwili ulikufa? Petro wa kwanza 3:18 chamende nilipomaliza.
Inasema hivi, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Yesu Safi. Kweli.
Mwili wake, mwili wake Wa Yesu akauawa, Ni mwili, bali roho yake akauishwa.
Ati mwili wa nani? Ulifanyaje? Kilichouawa nini? Maliza. Roho ya Yesu. Kumbe uungu hakukufa wapi?
Hakufa msalabani, Ni mwili.
Kilichokufa nini? Sasa wewe ndio una kifo cha Yesu ndio kufa cha menda. Oh, mwalimu nishajua.
Naam.
Je, kuna ushahidi wa kusema Yesu ni Mungu kwenye Biblia? 9:5 Warumi, safiri maana hizi zinakimbia.
9:5.
Rumi.
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Kweli. Mababu Huyo ni Yesu, ndiye aliye Yesu ndiye aliye Maliza.
juu ya mambo yote. juu ya mambo yote. Unasikia kiama hapa. Juu ya mambo yote.
Naam.
Mungu.
Nani?
Mungu.
Yesu ni nani?
Mungu. Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amina. Naomba utoe andiko. Andiko lisema Yesu si Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amin.
Amin.
Leo nipige shahada tena tatu zile za nguvu.
Mimi niita Abu Jahali. Waliita Abu Jahali. Wajua tu hiyo.
Mimi wananiita Osama bin Laden na kuita andiko. Mwalimu, tunaendelea.
Naam.
Tito 2:13, safiri na hiyo.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Safi.
Mungu mkuu.
Yesu ni maliza.
Mungu mkuu Na Mwokozi wetu.
Oh, Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi Qualification ya Mungu, msomaji.
wetu. Naam.
Qur'an 57:3, soma na hiyo.
50. Mungu mkuu, mwalimu wangu.
Na Mwokozi.
Sasa kwa Kiarabu Mungu mkuu inakuwaje?
Allahu Akbar.
Oh, Nimejua kitu leo.
Ndio huyo, soma. Twende.
Kumbe ukisikia Allahu Akbar wanaita Yesu.
Huwa ni Yesu anaitwa kweli. Ni Yesu, si mwingine mwalimu.
Inasema 57:3. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
alafu Sifa ya Mungu.
Ya Mungu.
Yesu anasemaje? Ufunuo 22 13, anzia huko.
Inasema
Twende.
Inasema Ufunuo. Inasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Yesu Safi. Kumbe mwanzo
wa kwanza na wa mwisho.
Oh, kumbe msomaji.
Naam.
Wa kwanza na wa mwisho ni nani?
Yesu Kristo.
Qur'ani kasema ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Qur'ani 1:2. Sibakisha hata sekunde mpaka apige kengele, siache dakika, soma.
Qur'ani 1:2.
Soma.
Suratul Fatiha.
Ndio hiyo.
Al-Fatiha.
Ndio hiyo.
Inasema Mpaka kieleweke.
mpaka kitaeleweka. Ndio hiyo maana yake.
Inasema Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Safi kabisa.
Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu.
Fasiri yake chini.
Tamko hili Rabbi, hufasiriwa Mola au Bwana na yote ni maana moja.
Tamko hili Rabbi huwa linatafsiriwa Mola au Bwana, Safi.
Kwani tamko Mola asili yake ni tamko la Kiarabu Maula, ambalo maana yake ni Bwana.
Maana yake Ni nani?
Ni Bwana.
Tushapata Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Na Bwana ni nani?
Yesu ni Mungu.
Kila siku msikitini sura ya kufungua ni nini?
Sura Bismillahirrahmanirrahim.
Al-Fatiha. Sawa? Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wanamshukuru
Yesu. Yaani tunakushukuru Yesu kwa kazi nzuri. Kwa kila siku Yesu ndiye anashukuriwa msikitini, mwalimu wangu. Ni mwingine. Waje wakatae.
Wakatae.
Waje wakatae. Kama si ndio vitabu vimesema, mwalimu wangu. Mwalimu wangu, tunaenda dakika ngapi kwenye viti?
Na wanaanza kumuita mwalimu wangu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaani Yesu kuja, Yesu Mungu mkuu.
Ufunuo 21:7. Naona nainua kidole karibu na pia kengele, malizia. Wao leo mbele unacheza.
Inasema yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
Ni Yesu anasema. Kumbe mbinguni Yesu atakuwa nani?
Mungu wetu.
Tukishinda Yesu atakuwa nani?
Mungu wetu.
Haya, nafikiri imekauka. Nasubiri wapingaji waje. Alafu nina maandiko kama kokoto leo nitawakausha kama frying pan, mwalimu wangu. Wala hakuna ugomvi ni kitabu.
Kabisa.
Wenye viti, naomba niachie hapo.
Haya.
Haya, upande ndugu zetu wa Kiislamu dakika 20.
Bwana, tunaomba kiti.
Nasubiri mwenyekiti aniambie naanza muda gani, alafu ndio niweze kuanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niko tayari.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, asante sana. Nafikiri nimeandika hoja zake hapa ili nikuje nimfundishe. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu na Wakristo nataka niwafundishe kitu kimoja. Hapa tuko na mzee wetu Muredi, ako na takriban miaka 65.
Mwenzake Emory ako na 61, Onyango ako na 55, 58, anaitwa nani, Kasina ako na 48 na ule mrefu Paul ako na 48. Miaka zao ukijumlisha ni miaka 260. Sisi tuko wawili, mimi niko 27, huyo ako 20. Tuko na 47 years. Inna lillahi,
Na wanaongeza walimu kuongeza.
na bado mtaongeza Onyango na bado mtaongeza walimu.
Tutaongeza.
Mimi nilianza makusudi kwa hikma nikasema kwa sababu Wakristo wanalalamika na kitabu ambacho sisi tunasoma, ili iwe fair na wao wasome zote.
Waache.
Wakasema oh, hakuna, vitabu vyote visomwe. Sasa umelilia wembe na mimi nakupa, labda uko na kipara utanyoa.
Haya.
Mtoto akililia wembe, tunaanza sasa.
Mpe mpe.
Sikiliza, wewe unasema una maandiko, mimi niko na magunia. Maandiko gani unayo wewe? Sikiliza mafundisho yanavyofundishwa sasa.
Kwani kuna mtu ashahifadhi Biblia duniani?
Kwa sababu umeanza wewe mwenyewe na mimi nataka nifuatilie tu. Kwanza alianza kwa kujitapa, akasema hivi ya kwamba Waislamu wanaambiwa watumie uongo na Qur'ani yao, ila hakusoma Qur'ani, alisoma kitabu cha pembeni.
Ya hadithi huko.
Umeona? Mwelewe tu, kwa sababu katika Uislamu kuna watu wanaitwa Mashia, kuna Maismailia, Muhammadia, wote sio Waislamu. Waislamu tuna Qur'ani moja tunajijua. Hizi zikisoma za uchochoroni hatuna shida. Mimi sikusomeza uchochoroni, unaandika andika 4:20 ya Yeremia. Hiyo hapo nakuonyesha nani muongo.
Kwa Biblia yake mwenyewe.
Biblia tumisi yani uchochoroni sasa hivi. Uchochoroni inaingia baadaye nikuonyeshe sasa na kukanyanga vipi nikutengeneze na hiyo kipara yako ikae imekanyangwa na fuso. Twende vitu 4:20.
Anayefundisha uongo. Nami nikasema, nami nikasema, ah, Bwana Mungu, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Nami nikasema ndiyo, Bwana Mungu, Bwana Mungu. Kumbe Mungu wao ni muongo, Mungu wao ni muongo.
Muongo, muongo sana.
Kama Mungu ni muongo, Onyango atakuwa nani?
Ndo maana
Kadhabu ashir sayalamuna ghadan. Hii ni aya, sijatoa vitu vya pembeni. Usikunje mdomo kama umemumunya ndimu.
ni Biblia.
Angalia maandiko. Akasema ya kwamba Mtume Allah tabaraka wa taala anatuelezea na kusema ya kwamba ndani ya Qur'ani Yesu ni akbar. Inna lillahi, amesema hajasema?
Wa inna ilayhi rajiun. Amesema
Akarudia kabisa Yesu akbar. Sawa eh?
ajui.
Mimi namuuliza huyo Yesu, je, wewe ni mkuu? Akbar maana yake ni mkubwa. Sisi tunasema Allahu Akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkuu. Tunamuuliza Yesu, wewe ndio Akbar? Yesu anasema Onyango ni mjinga na ni mwongo, anadanganya. 17:20 kitabu cha Yohana. Tuone vitu.
17:20.
Nishawaambia siku ya kwanza ukimwaga mboga mimi namwaga ugali tunakaa njaa. Twende vitu.
17:20 inasema hivi, kitabu ni cha Yohana.
Ndio. Ndio.
Inasema 20:17, mwalimu wangu.
20:17. Ndio.
Nimefika ikawa jioni.
Ehe.
Samani 20:17 inasema Yesu akamwambia usinishike,
Inasemaje? Yesu akamwambia usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu. Ndiyo. Kumbe Yesu anajua kuna Mungu wa na yeye anakuwa mdogo.
Wake mdogo ambaye sio Mungu.
Kwa hivyo yeye sio Mungu. Kumbe kuna Mungu
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Biblia hii soma. Tatizo yake nimekuja kuelewa nilipokuwa namsikiliza. Unajua sisi Waislamu Mungu ametupatia hikma. Tunamwangalia mtu tunamscan, tunaangalia akili zake, uwezo wake, maneno yake, tunampiga taratibu. Nataka nifundishe kwanza jina Yesu ilitoka wapi? Tatizo lake hata hajui jina Yesu limetoka wapi. Ukurasa 78. Nimweleze tu kwanza hii Yesu imetokana wapi na ni kina nani walianza kuita Yesu, nikueleweshe. Hapa hakuna pasta mkorofi, inaitwa Jehova Matatani.
Maana si jina asili.
Pasta mkorofi kuanzia jana hata hatujabeba maskini. Na mnalia mnaogopa.
Anaiogopa kweli.
Leo tumebeba ndogo tu.
Anasema
Sasa pasta mkorofi ikija si ndo anakufa kabisa. Twende vitu.
jina Jesus linatokana na majina katika familia ya miungu huko Roma.
Jina Jesus inatokana na majina ya miungu huko Roma. Endelea.
Mungu Apollo, Mungu jua, alizaa Mungu Eclipse, Eliskopia.
Mungu Apollo, Mungu ambaye ni wajua. Asante. Ehe.
Huyo Mungu na mke
Huyo Mungu
Wanne.
Walizaa miungu wanne. Endelea.
Heigei, Panasi, Aseo, Leso, yani Yesu.
Heigeri wa kwanza, Panasiri wa pili, Aseo wa tatu, Yesu akawa ni wanne.
Ndio maana imani yao ni za Kiroma,
Kwa hivyo Mungu Yesu ni Mungu wa Kiajemi aliyozaliwa na Mungu jua mwanamke wa kishetani, sawa?
ndio maana yake.
Ndio akatokana na jina Yesu, sawa?
Ndio imeandikwa na Wakristo wenzao, inasema Rabbi Lev Bar Ido alisema jina hili la kijimungu
Ni mimi ama imeandikwa? Endelea kusoma sasa. Ndiyo Rabbi alisema jina hili la kijimungu ambalo ni Yesu,
cha Roma ni ya kale, ndiyo jina walioipachika ndani ya Injili.
ni ya zamani, ndiyo jina walioileta ndani ya Biblia. Endelea.
Wakristo wa sasa
Wakristo wa sasa kina Onyango na wenzake kina Emuria
wanatumia jina feki,
wanatumia jina feki, jina bandia kwa mtoto wa Mariamu.
jina bandia kwa mtoto wa Mariamu.
Hii ndio ukweli. Hakuna siku Mariamu alimuita jina mtoto wake anaitwa Yesu. Ndio maana Qur'ani inamuita Isa. Ukienda popote, ukienda England anaitwa Isa, kwa Wachina anaitwa Isa. Leo wanamuita Yesu. Ukienda Amerika anaitwa Jesus, ukienda Brazil anaitwa Bebeto. Jina inabadilika.
Jina ibadiliki. Kuna uongo fulani hapo, ndo maana
Yaani leo Onyango ama tuseme Emuria, leo Emuria akitoka hapa aende Japan ataanza kuitwa Amuria?
Atichomio baba.
Haiwezekani. Wewe utabaki na ile ile jina lako tu, Emuria inabakia vile vile.
Kwa Yesu inabadilika kwa sababu kuna ujanja.
Hii ni feki na ni uongo. Ndio maana wanakuja kuleta ujanja ambao haina mshiko wowote, ni jambo la kudandia na ni uongo mtupu. Akasema ya kwamba tupate andiko ya kwamba Allah ni Mungu wa kweli, atasilimu.
Yesu ni Bwana.
Amesema hajasema? Amesema hajasema?
Basi wana ukweli hawa, wana ukweli,
Sikiliza hiyo 22:63 Qur'ani. Nakupatia cash. Mimi sitaki deni yako leo, nakupa cash.
wana ukweli. Basi
Siendi na deni. Twende vitu.
22 inasema dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, inasema hao ni kwa sababu Mwenyezi Mungu
63 Qur'ani. Twende vitu baba. Hayo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Allah takbir amesema tupate andiko Allah ni wa kweli.
ni wa kweli. Allahu akbar, wa kweli.
Kama wewe sio mnafiki njoo usilimu. Unasubiri nini? Ama unateremsha na maji baridi? Angalia ameshikilia maji. Wewe uwezani na hii mada. Wewe umeletwa tu bure hapa, utakimbia. Walikimbia wenzako wanne, wewe ni watano. Utaondoka hapa. Wewe unadhani nimefanya debate na wewe leo? Wewe umekimbia kwanza. Huyu Nairobi akanyangi na Mombasa akanyangi, tulimtengeneza mpaka huko Wakristo hawamtaki. Sasa hivi anajificha huko Busia, Siaya huko. Leo ndo ameletwa hapa maajabu, na nawaahidi Waislamu na Wakristo hata wahi kuitwa hapa baada ya hii mkutano kuisha. Na akiitwa mimi sijui. Twende vitu. Mwalimu wangu.
Naam,
Moredi anasema nitamwita tu. Moredi utasema hivyo lakini utamwita, acha maandiko yaishe. Akasema ya kwamba Yesu ni Mungu. Mimi nauliza swali 11:19 Mathayo. Mungu gani yuko hivi? Yesu hawezi kuwa Mungu. Biblia inamtukana Mungu na inasema Yesu sio Mungu. Leo kama unaabudu Yesu, jua kwamba unaabudu kitu ambacho hakina manufaa yoyote. Twende vitu.
11 11:19 inasema kitabu ni cha Mathayo mtoza ushuru.
11:19. Ndiyo.
19 inasema hivi, mwana wa Adamu
Inasemaje? Mwana wa Adam ambaye ni Bwana Yesu
alikuja kila na kunywa,
alikuja akila na kunywa. Endelea.
wakasema
Watu wakasema ya kwamba, wakasema kumbe Yesu ni nani na nani?
mlafi huyu, mlafi, mlevi.
Wakristo wangapi wanaabudu mlevi?
Haya,
Takbir! Biblia inasema huyu ni mlevi.
rafiki zao watoza ushuru na wenye dhambi.
Lakini watu marafiki zake wote ni wenye dhambi. Sasa Mungu wenu anatembea na wenye dhambi.
Ndio maana wanashangilia mambo ya dini.
Ndio maana mnashangilia kitu ambacho Biblia inamkosea heshima Yesu, kwa sababu haijui Yesu ni nani, haijui jina lake, hawamtambui Yesu. Waislamu ndio wanakusaidieni leo. Akasoma Qur'ani 39:29. Twende vitu baba.
39 29 inasema hivi Al-Qur'anul Karim.
29. Ndiyo.
Nimefika 39 29. Basi shughulika na Mola wako. Moja.
Basi Mwenyezi Mungu
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigeni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
naam, safi.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, wako sawa katika hali zao?
Alhamdulillah.
Akasema Allah Alhamdulillah, tatizo yake maana ya alhamdulillah, unajua shida tu ni kukuja hapa na kuhubiri Qur'ani ukiwa umevaa suti umejinyonga tai.
Anajulia wapi sasa?
Sio hivyo. Qur'ani ni bahari kubwa. Unatakiwa uvae kanzu ndio uelee juu. Ukivaa suti mama anakushika anazama na wewe. Hii uwezani nayo, tafuta mambo mengine kijana.
Basi shughulika na Bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Naam. Endelea. Huyo ndio Mwenyezi Mungu pekee yake unatakiwa. Hapo imeandikwa Yesu.
Haitoke wapi?
Yes.
Anaongeza, lazima ongeze ongeze.
Wale lazima waongeze ujanja ujanja.
O akbari, o akbar, o nini?
Allah tabaraka wa taala anatufundisha Yesu ni nani? 471 Qur'ani.
Enyi mliopewa, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam. Naam. Ila yaliyo kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu na
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Endelea.
alilompelekea Mariamu,
Na ni tamko ambayo Mungu alimpelekea Mariamu, na ni roho
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
kama, yani Yesu ni roho iliyotoka kwa Mungu kama roho zingine zetu hapa Mwenyezi Mungu alitupa. Endelea.
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
wala msiseme watatu.
wala msiseme kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Jizuieni, jizuieni na itikadi hiyo itakuwa bora kwenu.
Zuieni, ndiyo ambayo hiyo mwachane nayo. Yesu ni mtume tu, itikadi mbovu achane nazo. Qur'ani imeshawaonya. Wao wanakuja wanaabudu Bwana Yesu, na kwenye Biblia wenyewe wanasema Yesu mwenyewe ana laana. 3:13 Galatia. Sasa nyinyi mnaabudu Mungu mwenye laana.
3:13.
Kristo, andika maandiko haya, jifundishe, usikuje kuletewa propaganda ambazo hazijaganda hapa. Twende vitu.
3:13 kitabu ni cha Wagalatia inasema hivi mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndiyo. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa Yesu alifanywa nini?
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa ajili. Kumbe Yesu amefanywa nini?
Laana.
Sasa mtu mwenye laana anaweza kuwa Mungu?
Alafu sasa Mungu wake amelaaniwa. Sasa yeye ataingiaje peponi?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Namuonea huruma kijana mdogo, anapata shida, anatapakaa na makufuru mengine. Biblia inatuambia Yesu hali yake iko vipi? Sikiliza 1:13 kitabu cha Ufunuo baba. 1:13 Biblia inatufundisha Yesu hali yake iko vipi, na uniambie kama unaweza ukaabudu Mungu kama huyu Yesu. Biblia imemkosea heshima. Kama unataka heshima ya Yesu kuja kwenye Uislamu, Qur'an imemtakasa, haijawahi kusema Yesu ana laana, haijawahi kusema kwamba Yesu ana chochote.
Dozi iko sawa.
Imesema Yesu ni mtoto mtakatifu aliyezaliwa na Bikira Mariamu.
Haijasema ni mlevi.
Twende vitu moja, ametumwa aende achunguze. 1:13, mpe anisomee mwenyewe.
1:13 inasema, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu
Ndiyo. Safi. Akaona mtu mfano mwanadamu ambaye ni Bwana Yesu. Endelea.
amevaa vazi lililomfika miguuni
Amevaa vazi lililofika miguuni, anapiga isbali huyo, haramu.
na kufungwa mshipi wa dhahabu,
Akafungwa mshipi wa dhahabu.
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini,
Safi. Kumbe amefungwa mishipi yake kwa nini?
matitini, matiti.
Kumbe Yesu ako na nini? Ni mwanamke huyu.
Da, sijui.
19:30 26 37 Matendo ya Mitume inakubali, inasema wao wanaabudu Mungu mwanamke, wanamtukana Yesu kuwa ni Mungu mke. Twende vitu 19:37. Twende vitu.
Tunasoma kitabu gani mwalimu?
Tunasoma Biblia, inua juu aone. Hii ni Biblia, wala hatujasoma kitabu cha pembeni.
Tunasoma kitabu gani?
Ndio maana nikasema kama wao wanaume watumie Biblia peke yake.
Tatizo wa Kristo wasomewe Biblia kanisani, wanaimba sana.
Hawasomewi, wanadanganya, oh, alikufa akafufuka akafanya nini? Mimi nakusubiri, njoo hapa utapetape kijana mdogo.
Kwa maana mwaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu,
Kwa maana mwaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu, wala
wala kumtukana Mungu mke wetu,
wakawa wanamtukana Mungu eti ni nani?
mke wetu, mke wetu.
Kumbe Mungu wao ni nani? Na Yesu anasema ni Mungu wao, na wanasema Yesu ana matiti.
Wao ana matiti amepeka dhahabu.
Unajua unaabudu Mungu mwanamke ana matiti?
Ndio maana nataka tumie Biblia, wanataka vitabu.
Hama huko, hama huko. We mtu mzima una miaka 58 bado unang'ang'ania.
Upuzi.
Ati asili ya majini ni hadithi.
Ati asili ya majini ni hadithi. Hizi ni vitabu vimeandikwa na waganga. Haina muallaf ama hamna mtu ambaye, haina mtu ambaye anaeleweka yoyote aliyeandika.
Vitabu za hadithi hapa ni moja ama mbili tu.
Lakini sisi tunawaachia kwa sababu tunawatengeneza. Ukurasa 87 ni wafundishe kidogo kidogo tuweze kuelewa. Tuone vitu.
87.
87 baba.
Unaua 9.
Anaua kabisa.
Inasema 87 ukurasa wake nishafika.
Ehe.
Wapi Yesu wa Biblia?
Alafu kuna huyu mwenye anakuna kipara anasema tumuite Abu Jahl. Wewe tayari ni Abu Jahl.
Wewe ni Abu Jahl tayari.
Wewe tayari Abu Jahl. Anacheka. Wewe tayari Abu Jahl.
Summun bukumun umyun fahum la yarji'un.
Alafu ule mwingine amekaa pale ni Firauni. Tena vitu.
Biblia inasema Yesu wa Biblia ni mtu mwenye laana
Yesu wa Biblia ni mtu mwenye laana
na anasubiri adhabu za Mungu.
na anasubiri adhabu za Mwenyezi Mungu.
Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia
Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia
anafundisha kuwa Yesu wa Biblia
anafundisha ya kwamba Yesu wa Biblia
ni mtu mwenye laana ya Mungu.
ni Luka 2:11. Ashaelewa, usiende 2:2:1 kitabu cha Luka.
Nifungue 2:1, kitabu ni cha Luka.
Kama sijakosea, usikie Mungu mwenye kutahiriwa leo maajabu duniani.
2:21, kitabu ni cha Luka.
2:21. Ndiyo.
Inasema hivi: hata zilipotimia siku 8
Ehe. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri Mungu.
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Kumbe Mungu amefanyeje?
Amekatwa.
Na Onyango si, lakini Mungu amefanyeje? Mungu amefanyeje?
Amekatwa. Imepigwa wembe.
Nani anaweza akashika sehemu za siri za Mungu akamtahiri? Leo unamwabudu Mungu kama huyo? Na hiyo sehemu ilikikatwa inatupwa sehemu hiyo, sehemu iko wapi hiyo piece moja? Maana Mungu ameenda akiwa nusu, alienda akiwa mzima.
Wacheni kuabudu jamani na
Acheni vitu kama hizo. Wewe ndio hapo utapetape. Mimi naona hii ni salamu tu, hata sijatoa vitu ambavyo vinakuudhi. Hii ni salamu tu. Nikianza utalia. Ukweli ni gani? Yesu mwenyewe anasema 17:3 kitabu cha Yohana. Ukweli ndio huu. Ukubali, upinge, uruke juu, uruke chini, ulete walimu 16, ukweli utabaki kuwa ukweli ya kwamba Bwana Yesu hana sifa hata nusu ya kuwa Mungu. Wacha moja, nusu, hata robo. Hana hiyo.
na uzima wa milele ndio huu.
Ukitaka uzima wa milele, sikiliza, Yesu anasema ukitaka uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee
Safi. Ndiyo. Umjue Mungu mmoja wa pekee, tena Mungu wa kweli.
na wa kweli, na Yesu Kristo
Na tukaambiwa na Qur'ani Mungu wa kweli anaitwa nani?
Allah,
Kwa hivyo umjue Mungu wa kweli. Yesu anasema mjue Mungu wa kweli Allah
na Yesu Kristo uliyemtuma
na Yesu Kristo. Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
wa Allah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Iko wazi, toa andiko. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu niabuduni. Hakuna andiko kama hizo isipokuwa viraka viraka tu vilivyotengenezwa kwa ajili ya kumharibia sifa Yesu. 2:5 Timotheo wa kwanza, ili watu waweze kuelewa. Fanya haraka baba, kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa maana Mungu ni mmoja, mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya binadamu na Mungu ni mmoja.
mwanadamu, mwanadamu, Kristo Yesu ni mwanadamu, ni mmoja, Allah.
Mwanadamu, mwanadamu. Kumbe Yesu ni nani na Mungu ni ngapi? Anaitwa nani? Ni kitabu gani kimesema?
Qur'ani ya Biblia.
Biblia. Takbir! Hii huwezi kuficha, hii ni haki iliyo wazi.
Allahu Akbar.
Wewe ndio hapa uharibu, ukubali, ukatae. Sisi kazi yetu ni wama alai. Morede anataka kunipiga, acha ninyamaze. Niangalie vibaya. Ai, nimeacha. Bado dakika mbili. Bado dakika moja baba. Morede utaumia tu. Mutu bighaidhikum. Aka tunafundisha maandiko pia
Yesu anajua kuna mwingine aliyeumba mwanzo, eh?
Yes, anajua.
Anajua kuna muumba.
Ina 19:4 Mathayo.
Anajua yeye si muumba. Anajua yeye si muumba kabisa.
Yesu anajua kabisa aliyeumba mwanzo ni nani. Twende vitu.
19:4 nasema, njia akajibu akamwambia, hamkusoma?
Ndiyo. Akajibu akamwambia, hamkusoma.
Wewe Abu Jahl, hamkusoma?
Haukusoma wewe Abu Jahali?
Hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo,
Yeah. Yeye aliyewaumba mwanzo. Yesu anasema kuna yule aliyemuumba mwanzo ambaye ni Mungu wa kweli, Allah.
yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume
Ndiyo. Aliumba mwanaume ambaye ni Abu Jahal kama Kasina, na akaumba tena mke wa Firauni.
na mtu mke, na Yesu alikuwa ni mwanaume.
Na Yesu alikuwa mwanaume ndo akapitia ajando, katwa mzigo.
Ndio hivyo basi. Sheikh.
36:16 Zaburi nafikiri alisoma.
Neno kwa neno la Mungu.
36:10 akauliza. Haya, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu.
Imeondoka.
Haya. Sawa sawa. Kwa hivyo ni wakati wa dakika 10 10, na Onyango utakuwa ni mwenye kurudi hapo, iye dakika 10 10. Kwa hivyo karibu.
No, vizuri bwana.
Wakristo 1 2.
1 2.
Haya, 1 2. Mike vipi tena?
Sawa.
Wakristo Bwana asifiwe. Hebu neno Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu amefundisha chochote hapa? Kwanza leo nimejua Yariti hujaenda shule. Leo ndio nimejua, nilikuwa sijui lakini ndio nimejua leo. Ametoa haya kwenye Biblia alafu anasema mwanamume ana matiti, wewe una matiti, njoo toe shati hapa kama ana matiti. Ndio ujue huyu hajaenda shule kabisa. Yaani anatoa maswali ya kitoto kabisa. Mwalimu alipoanza nilikwambia yeye alikuja kutembea mazingira, alianza kwanza hawa Wakristo Onyango hawana akili kwa mdomo, si kwa andiko.
Mara wajinga.
Onyango hawana wajinga kwa mdomo, sio andiko.
Kwa mdomo, Si andiko.
Mimi nakupa andiko, Waislamu ndio wajinga, ndio hii, si mdomo. Soma.
Inasema Inasema Waislamu kama Yariti na mwenzake walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume Raina, kuwa unatuchunga kama mchungaji mzuri
Qur'ani 2:104 soma. Waislamu nini? Yaani Waislamu ndio wanaambia Mtume tuchunga mchungaji mzuri Kwani Waislamu Ndio hao hapa.
anavyochunga wanyama wake. sisi ni wajinga.
Sasa wewe ukija toa andiko wa Kristo wajinga kwa Biblia.
Atoe Wakristo
Atoe kwa Biblia, sawa eh? Jambo la pili, amesoma kitabu ambacho si cha Wakristo.
Naam.
Ni jamaa mmoja kafiri. Ameandika kitabu ile Yehova Matata.
Yehova Matatani.
Uko nayo hapo?
Hiki hapa.
Ili waje wa Kristo waone. Hiyo ndio anasoma hata si Biblia. Kafiri aliandika ndio hiyo. Ndio alikuwa akitumia kila mtu kana Yesu. Lakini msemaje?
Kabisa.
Mwandishi wake nani?
Anaitwa Pastor Elia na mtumishi Steven. Hatari sana.
Tunaona kwa nyuma eh? Anwani yao wameandikaje?
Hapa hawajaweka anwani.
Hakuna.
Ni wakora, ni waongo, maana hawataki wapatikane.
Tunaona. Ni nani ambaye atakuwa Mkristo andika kitabu? Alafu mwalimu, tuingie kwenye mada.
Naam.
Hajajibu hoja hata moja.
Hata
Amekuja tu kutoa nasikia, oh, Yesu anasema sijui kuna Mungu. Oh, sijui ilikuwaje. Kwanza mwalimu nataka nimtibu, anaweza kwa hapa.
Tutairiwa.
Ataitahiriwa. Kwani mtu wako kutahiriwa? Jana mtu kwanza sijui wake mwalimu mwenyewe hali yake taabani. Ametoa andiko moja msomaji.
Naam.
Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10.
Alisema 4:20, msomaji wake akawa mjanja akamsomea 10. Na hakuambia watu. Ni wakora, ngoja nikuonyeshe. Yeye alisema 4:20. Uko hapo msomaji?
Mimi niko hapo.
Hebu soma 4:20 aliyotoa.
Ile 20 aliyotoa. Inasema uangamivu baada ya uangamivu umetangazwa, kwa maana nchi yote imeharibika.
Sasa kwa ukora msomaji wako akasoma 10. Soma 10. Watu werevu wa Kristo
wanatumia uongo. Nami nikasema,
Yeremia akasema,
Bwana Mungu.
Yeremia anasema Biblia ukiita ndugu yangu lazima uelewe context, muktadha. Alikuwa anaongea kuhusu nini?
Bwana Mungu. Hakika umewadanganya sana watu hawa.
Hakika Yeremia anaambia Mungu umedanganya watu Yerusalemu ukisemaje?
Ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Waisraeli wanataka amani ipatikane Yerusalemu, Lakini kuna kitu hawakufanya, ndio maana Mungu akaja akapigwa mapanga.
Yerusalemu.
Nini hawakufanya? 14 hapo chini. Hakusomea watu.
14 hawezi fika huko.
Hawezi fika.
Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu
Wewe Yerusalemu, Oh, kumbe Yerusalemu ilikuwa na dhambi, Ndio maana wakasema Mungu amewadanganya.
na dhambi. Amewadanganya.
Walikataa kutubu. Kama hao wamekataa kufanyaje? Kutubu dhambi. Mwalimu wangu.
Naam.
Akaja akatukana Yesu. Oh, Amefanywa laana.
amefanya laana.
Alafu hata Kiswahili hawajui. Hebu soma Galatia 3:13 wafundishe Kiswahili hawa watu.
Galatia.
Kiswahili hawajui. Biblia inasema Kristo alifanya, wewe nikukufanya mwizi umekuwa mwizi.
Tunaingia hapo kwenye Qur'an.
Soma usikie.
Galatia ngapi?
3:13.
Inasema 13 Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Sikieni wa Kristo, ndio maana wanaongea Kiswahili katika insha. Soma.
Kwa kuwa alifanywa laana.
Kwa kuwa Alifanyaje?
Alifanywa laana.
Si amelaaniwa?
Hapana.
Amefanyaje?
Alifanywa laana.
Ndio ufundisha nini maana ya kufanywa laana. Na ukifanywa umekuwa Qur'ani 15:71. Sikiliza habari ndio hiyo.
Ambao
wameifanya wamefanya nini?
Qur'ani Qur'ani.
Sasa Qur'ani pia ndio imetumika, imefanywa.
Kuwa Ni mkusanyiko wa uongo.
nini? Oh. Rudia tena ati
ambao wamefanya Qur'ani kuwa mkusanyiko wa uongo.
Safi.
Kufanya ni uongo. Qur'ani pia imefanywaje?
Kumbe hii ni uongo yote iko hapa.
Imekauka. Jambo la pili msomaji.
Naam.
Nataka unajua sehemu zingine zote ni lugha inamsumbua. Lugha inamsumbua.
Inamsumbua.
Akaja ukejeli kama unajua Mungu wenu, wewe sijui alifanywaje? Vuta mayunga hapo.
Maji.
Ni Qur'ani hiyo. Si kitabu ya Yehova Matatani. Soma Biblia.
Wala ala
Yehova Matatani si Mkristo, ni kafiri aliandika kitabu kutokana na Biblia. Soma.
Ukurasa wa ngapi?
433, soma nzuri sana.
433.
Safi kabisa.
Inasema kipengele chano kuanzia juu.
Alafu niliomba andiko, wapi andiko Allah ni Mungu wa kweli? Yeye anatoa ati Mungu anasema sijui kweli. Allah ni Mungu wa kweli na uzima milele.
Wa milele.
Nilikuitisha hapo toa somo.
Inasema Kipengele cha chini.
anatoa vituko vyake. Ngapi? Tano. Twende.
Kipengele cha chini. Wanasema wakati mmoja.
Hiyo ni Qur'ani Waislamu. Hebu inua msomaji waone. Nafikiri hiyo si Yehova Matatani, hiyo ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani, si Yehova Matatani.
Tafsiri hiyo. Mfasiri Mayunga soma.
Inasema hivi. Wakuja wakatai Qur'ani leo ni wacheke.
Ndio hiyo.
Wanasema wakati mmoja Macho macho Ya Mwenyezi Mungu Ni Allah.
nini? ati ya nani? ambaye ni nani?
Yalikuwa yanauma.
Oh, kuna wakati Mungu alifanyaje?
Alikuwa anaugua.
Alikuwa mgonjwa.
Alikuwa wote.
Rudia tena wasikie vizuri wasikilize.
Wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma.
safi
Na malaika walikwenda kumuona. Malaika walienda kuangalia Mungu ni mgonjwa.
Ati malaika wametembelea Mungu ati jamani Mungu wetu anaugua. Hatujui kama atapona.
Ni Qur'ani hii. Inasema kwamba alilia macho yake Yakawa mekundu.
yakafanyaje? Kumbe maji yakafanyaje?
Yakawa mekundu.
Mwenye macho mekundu namjua?
Ndio ninafika hapo. Macho yake
Hawa watu walimu ni wagonjwa kabisa.
Macho yake yakawa mekundu. Inasema hivi.
Safi, Methali.
Methali 22 23.
Ngapi? Safi.
Aya yake ni ya 20 na ngapi? 29.
Twende.
Ni nani apiga yowe? Nani alia yole?
Safi.
Mzee anakuja kuangalia kabisa. Nani alia yole ni Qur'ani yenu hiyo. Ni nani mwenye ugomvi? Ngoja nasoma usiniongeleshe kwanza. Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Safi.
Ni nani? Ni nani aliye na macho mekundu?
Oh.
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo.
Oh. Kumbe mwenye macho mekundu msomaji ni yule anashinda kikalia wapi?
Kwenye mvinyo ni mlevi.
Ni mlevi.
Mlevi.
Kwa Mungu wao nani?
Mlevi.
Jambo la pili akasema msomaji. Yesu hana sifa moja ya uungu. Si ametoa mwenyewe akasoma hapo.
Ndio.
Sawa?
Naam.
Kafundisha mwenyewe, si mimi nimefundisha.
Naam.
Rudia tena Qur'an 57:3, soma na hiyo.
57:3 Qur'ani.
Asili uongofu iko?
Asili iko mwalimu wangu iko hapo.
Tunakuja baadaye kwa maswali. Twende.
Inasema 57:3.
Safi.
Yeye ndiye wa mwanzo.
Yeye ndiye wa mwanzo.
Na ndiye wa mwisho. Na ndiye wa dhahiri. Na wa siri.
Safi.
Na ndiye mjuzi wa kila kitu.
Hiyo Ufunuo 22:3 soma ilisema. Alafu akadai akaweka viraka maneno ambayo hakuna alikuja kulalamika. Hakufundisha. Tunataka ushahidi wapi Yesu sio Mungu? Sio Mungu. Soma.
Inasema mimi ni Alfa na Omega.
Yesu Safi.
Mwanzo na mwisho.
Oh, ndio maana msomaji.
Naam.
Hata Muhammad mtume wao. Nivutia lolo marjani kwa hapo.
Alula al-Marjan.
Umeiona? Siku mbili leo hapo. Ndio ukurasa 51 changamka.
51.
Yaani leo hata Muhammad alipojua jamani Yesu ni Mungu hapa siponi. Nafsi nampa twende.
Ukurasa 51.
Ndio hiyo.
Hadithi ya 95.
Ndio hiyo.
Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu.
bingwa Si mambo ya Pastor Mkorofi au Yehova Matatani. Hadithi za Kiislamu, waambie Uislamu kweli twende.
Bukhari hadithi nambari 425 juzuu ya 3.
Sasa hiyo ni inaitwa
Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, Karibu atateremka kati yenu.
yaani Muhammad amesema, na hapa kwa ambaye roho ya Muhammad iko kwa mikono ya nani? karibu Oh, kwa hiyo msomaji Muhammad ameweka roho yake kwa mikono yule ambaye anakuja hivi karibu.
Hivi karibuni.
Ni nani huyo?
Mwana wa Maryam.
Ati Rudia tena.
mwana wa Maryam. Mwana wa Maryam.
Oh, kumbe msomaji, roho ya Muhammad iko mikono ya nani?
naam, Wa Yesu.
Hao jamaa vipi? Upo mwalimu?
Nipo kabisa.
Uko kwenye Noble.
Niko kwenye robo, Noble.
Soma.
Robo tena. Inasema narrated Abu Huraira. By him.
By him.
Huyu Muhammad anasema by him.
Hii ni Qur'an tafsiri ya Kiingereza.
Ndio Qur'an nyingine ndio hii.
Ndio hiyo.
Hii ni ya tatu tunasoma. Tutaingia ya nne na ya tano.
Safi.
By him. In whose hand my soul is.
Who?
Surely.
Surely.
Mpaka roho yake iko kwa mikono ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
9:5 Warumi, soma na hiyo.
Tisa hao wamekataa kuweka roho yao kwa Yesu.
Hawataki, wamekataa, wamekauka. Alafu anasema msomaji ati nitakimbia, wacha tuone wengine atatoroka hapo.
Naam. Hii wiki kabla tufike Friday.
Tuone nani atatoroka.
Nani atatoroka hapa?
Mwangalieni kama hatapanda gari, nyinyi angalieni. Utaona.
Hiyo umeua. Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, mambo yote.
Safi. Safi. Yesu kwa mambo yote. Maliza.
Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ati Yesu ni maliza. Milele. Amina.
Amina.
Oh, kumbe Yesu msomaji ndiye akojia mambo yote.
Mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amina.
Haya mwenyekiti, mimi natii sauti, hakuna shida. Wacha aje kulalamika baadaye nimpige sindano ya mwisho. Karibuni.
Haya, hiyo ni dakika 10 ambazo zimeisha upande wa Wakristo, dakika 10 upande wa ndugu zetu Waislamu. Karibuni.
Alafu leo Onyango amekuja umeleta sanitizer. Mko na Ebola ama? Maana leo naona sanitizer mingi, unajua anatokea huko huko karibu na Uganda. Huyu labda ni mwathirika. Umefanya vizuri. Asante. Unajali afya yetu kweli. Huyu ako na Ebola kweli.
Anakuja kutafuta sababu huku.
Huyu anasema ya kwamba wanaume wako na matiti. Jamani, wanaume tuna vifua.
Tuna vifua.
Wanawake ndio wana matiti.
Wana matiti. Kwani
Umeona? Wanaume wako na kitu kinaitwa nipples, sio breasts.
nipples, sio breasts. Hawajui lakini.
Inaitwa nipples. Wanaume tuna kifua. Ndio unaambiwa angalia kifua cha mwanaume. Sasa wewe, mimi kwanza nimeanza kushuku kitu moja. Mwalimu, nimeanza kushuku kitu moja.
Nipo. Hawa wachungaji hawa.
Sijui Onyango ni mwanaume ama sijaelewa. Anasema wanaume wana matiti. Mimi nakushangaa wewe umesoma wapi? Au ukienda class unasoma na Rivers? Pole sana. Akasoma Waislamu tu tatizo yake.
Waislamu.
Waislamu ni wajinga, Waislamu sijui ni nini, Waislamu wamefanyeje?
Waislamu.
Mimi nataka nikusaidie tu kidogo. Kwanza anza na Al-Lulu Al-Marjan ukurasa 51. Nimfundishe. Hadithi inasema walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Mwenyezi Mungu.
Hiyo kitabu sio ameificha hapo.
Hivi karibuni washabadilisha.
Ameificha.
Hivi karibuni atateremka kwenu mwana wa Mariamu ambaye ni Isa bin Maryam. Sasa Yesu wao wanabadilisha, wanasema atakayeteremka ndio mkono wa Muhammad iko kwa mikono, nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake. Hiyo tafsiri ya wapi?
Mikononi mwake.
Hata mimi nikisema hapa na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, Onyango atakuja kudanganya watu hapa, maana yake nafsi ya Onyango iko kwa mikono yangu.
Hivyo ndo wanaelewa ati.
Akili ndogo, hata mtoto mdogo anakushangaa. Usipotoe vitu ambavyo unakunywa maji peke yake, mleteni soda. Twende vitu.
Inasema hadithi ya Abu Huraira.
Ndio.
Sijaifika. Ukurasa ngapi?
Ukurasa 451.
51.
Anza 51.
Samahani sana. Acha.
Fanya haraka baba.
Hadithi ya Abu Huraira ukurasa 51.
Ndio.
Inanipotea kidogo ustadi.
Tafuta tu fasta fasta.
Sawa, nishafika, nimefika.
Ukurasa 51 mwisho mwisho kidogo. Hatuachi kitu, tunaenda haraka haraka, tusikuwe na wasiwasi. Mambo ni taratibu.
Inasema amesema na hapa kwa yule ambaye
Anasema na hapa kwa yule ambaye
nafsi yangu iko mikononi mwake, koma.
nafsi yangu iko mikononi mwake.
Kuna koma hapo, sijui msomaji yake hakuona.
Aelewi, endelea.
Karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariamu,
Karibuni atateremka, atateremka kati yenu mwana wa Mariamu.
atahukumu kwa uadilifu.
Sikiliza, yeye akaachia hapo, akasema Yesu atakuja, atahukumu kwa uadilifu.
Hakumalizia.
Tuendelee, sisi tunamaliza.
Atavunja misalaba.
Takbir!
Allahu
Kumbe Yesu anakuja anaangamiza watu wote wanaamini.
misalaba.
Yesu hataki.
Msalaba.
Asante, ubarikiwe kwa kusaidia na hiyo hadithi.
Mbona hukumaliza lakini?
Endelea na atamaliza chakula yao.
Ni muongo.
Kuna chakula yao hapo chini ataangamiza.
Ataua.
Ataua.
Ataua nguruwe.
Na chakula yenu Yesu anakuja kumaliza. Alafu leo namuonea huruma maskini Emily ameambiwa wewe umetengenezwa siku 3 hatukutaki hapa, kaa kando.
Wewe ni mwanafunzi bado wewe. Umetuaibisha.
Tutakupatia tu nafasi hata labda uulize swali tu, wewe hatukuelewi.
Ai, mimi ningekuwa hata kwa Adventista ningetoka.
Asante. Yaani wote hao wamewekwa backbench kuanzia Moreni, Paul Maina kwanza ametoroka, ni kama amefukuzwa kwa kanisa kabisa.
Ameenda huyo.
Punguza makali.
Wamebaki wawili wote wenye vipara. Tunaendelea kuwafundisha. Akasoma ukurasa 433. Soma baba.
Ukurasa 400 kitabu gani?
Kwa 33 akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu analia, malaika wanamtembelea.
Alafu
Nafafanua tu. Akasema Mwenyezi Mungu analia, akatoa kitabu cha Mithali, akasema nani mwenye macho mekundu? Ni yule akaaye kwenye mvinyo. Kumbe anajua yule anayekaa kwenye mvinyo ni mwenye macho 75:5 kitabu cha Zaburi.
mekundu.
Sikiliza, nani mwenye kukaa kwenye mvinyo tu ni Mungu wa Kiislamu ama ni Mungu wa Kikristo? Alafu nakuonyesha Mungu wako mpaka anavuta bangi.
Haya. Inasema ngapi?
Umechezea.
70 ngapi?
Nikuonyeshe macho mekundu, umechokoza nyuki leo. Twende vitu.
70 ngapi?
75 8.
Ngapi? 8 nasema maana mkononi mwa Bwana
Ndiyo. Maana mikononi mwa Mungu wake Yesu
mna kikombe na mvinyo yake
ni kuna kikombe. Kwamba anakunywa chang'aa huyu Mungu wake.
inatoa povu.
Inatoa tena povu, ni chang'aa ambayo imeiva kabisa. Sasa wewe unaabudu Mungu imechacha.
Kumejaa mchanganyiko,
Tena ni mchanganyiko mbaya, iko na mpaka panya ndani.
nayo huyamimina.
Tena inamiminika. Sasa unaabudu Mungu ambaye anakunywa pombe.
Biblia
Ni Biblia, inua juu. Ni kitabu cha kando ama ni Biblia?
Zaburi tunasoma.
Kitabu Zaburi hiyo.
Wachana yake anasoma Qur'ani ndio mtu aliyenipa 65.
65:5 anavuta bangi. 5.
Akitaka tufundishe tutafundisha.
Wewe ukitaka tuende unavyotaka, nilikwambia mboga na mwaga ugali.
Tuende na akili yake.
5.
65:5 inasema kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki.
Ndio. Safi. Ehe.
Ee Bwana wokovu wetu, wewe uliye tumaini la mwisho dini letu.
Safi. Ndio.
Na bahari ni hiyo, na bahari iliyo mbali sana, milima waiweka imara katika nguvu zako, huku ukijifunga uwezo kama mshipi.
Ndio. Safi. Ehe. Safi. Safi.
Wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mavumbi yake na ghasia ya mataifa.
Safi. Ehe. Dam.
Kwa hiyo wakaao mbali kabisa huogopa ishara zako.
Safi.
Milango ya asubuhi na jioni waifurahisha.
Naam.
Umeijalia nchi kuitasawisha, umeitajirisha sana.
Ehe. Safi.
Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka.
Naam. Ehe. Rudia kidogo, mto.
Mto wa Mungu umejaa maji.
Kumbe Mungu wake anatufundisha kuna mto wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe yeye Mungu wake sio Mungu, kuna mto wa nani?
Wa Mungu.
Umejaa nini?
Maji.
23 kitabu cha Methali 9.
23:9.
Sikiliza Mungu wake mwenye kuvuta bangi, mwenye macho mekundu. Lazima Biblia inasema kila kitu, haiwezi kuacha. Twende vitu.
Inasema usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo wewe ukikaa hapa udharau maneno haya ya Biblia, Biblia ishakwambia hao ni watu wapumbavu, na sio Qur'ani peke yake. Qur'ani imeshajiweka wazi, imetangaza Mungu wa ukweli, na Yesu mwenyewe ameshaweka wazi, anasema yeye sio Mungu. 24 14 28 kitabu cha Yohana Mtakatifu. Twende vitu.
Bado mimi sijamaliza hapo kwa wajinga, eh?
Tuachie kidogo.
Nataka tuende huko.
Au usiende.
Lazima.
Mimi najua kwa nini.
Hapana. Inasema mbona unawahurumia?
Ama usome tu sawa?
Inasema mlisikia kwamba mimi nawaambia
Ndio. Yesu anasema mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
naenda zangu tena naja kwenu.
naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mngelinipenda mngelifurahi,
Kama mungempenda Mungu mungefurahi.
kwa sababu naenda kwa Baba.
Yesu anasema kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa
Kwa maana
maana Baba ni mkuu kuliko mimi,
Mungu Kumbe Mungu ni mkuu kuliko nani?
kuliko Yesu.
Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Lakini Onyango anasema Yesu ni nani?
Ndio Mungu.
Shindwe katika jina langu. Mungu wako wazi, vitu vimewekwa wazi, vimebainika. Njoo hapa tufundishe vitu ambavyo vinaingia kwenye akili za Waislamu.
Anasema Qur'ani ndio ilikuwa mkusanyiko wa uongo.
Anasema Qur'ani ilikuwa ni mkusanyiko wa uongo ambao wanaifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo kwa ajili ya kumtukana Nabii Muhammad. 15:90 Qur'ani.
Anajua kusoma nusu nusu huyu.
Anajua kusoma nusu nusu.
Anasoma fupi fupi kama alivyo mwenyewe.
Wewe kwani jina lake umesahau? Angalia Facebook anajiita nani? Anaitwa fundi wa viraka.
Allah.
Anaweka maviraka tu kila kitu. Afundishi, mtafute jina lake kwenye Facebook, anaitwa fundi wa viraka, Francis Onyango.
Wacha tuanzie 88, alianzia hapo chini.
Ndio.
Nasema hakika mimi ni mwonyaji niliye dhahiri,
Mtume Muhammad anawaambia mimi ni mwonyaji niliyo dhahiri, sifichi lolote, sio kama fundi wa viraka.
sifichi lolote, kama tulivyoteremshia wale waliotangulia makundi mawili walioshindana
Ndio. Walioshindana
Mchanganyiko wa uongo.
Wangapi wanasema Qur'ani ni kitabu cha uongo? Wote hao makafiri. Si unaona Qur'ani imeshasema takbir. Qur'ani inasema makafiri.
Wanajulikana kwa kitabu
Angalia, sikiliza tena Allah alivyokuwa mkweli. Makafiri wanasema Qur'ani ni ya uongo.
ya uongo.
Wangapi wanasema Qur'ani ya uongo? Kafiri wote hao. Si unaona? 1:4 Yuda.
Kumbe Yesu pia aliwajua ni makafiri.
1:4 Yuda makafiri, Biblia imeshawatambua. Ukikataa Qur'ani wewe kafiri.
1:4 kitabu ni cha Yuda.
Sio maneno yangu. Sio maneno yangu.
Ni maneno ya Biblia inasema Yuda 1:4
Inaitwa kizazi kipya cha mahubiri nchini Kenya almaarufu Angamiza Sabato.
Sabato kabisa, Waadventista.
Tunawaangamiza hawabaki. Twende vitu.
Inasema
Wahesabu kuanzia huko mwisho mpaka mwisho. Waangalie walipokaa. Nuru hakuna, giza tupu.
dhulumatun ba'duha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha.
Kati ya raha. Twende vitu.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Naam. Kwa maana kuna watu ambao wameingiza kwa siri, wamepitia ufirimaso wakaingia Ukristo.
watu walioandikiwa hukumu hii tangu zamani,
Watu tangu zamani Mungu alishawajua.
makafiri
Kafiri Onyango Hanas.
na wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Wanabadilisha neema ya Mungu, wanasema Mungu ni Yesu, wanamwacha Mungu.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na na Bwana wetu. Kumbe kuna Mungu na kuna nani? Na wanaosema Yesu Mungu makafiri.
Yesu ni Biblia, ni Biblia.
Hanas. Laana hawata. Wacha aje aulize swali Emori, amekaliwa sana.
Haya, kwa hivyo hapo hapo dakika 3 uliza swali. Hapo hapo dakika 3 uliza swali upande wa Uislamu. We sumun bukumun, dakika 3.
Anza je kwa Mathayo ukurasa 87. Twende vitu.
Ukurasa wa 37. Dawa yao iko hapa tu.
Twende vitu.
Hii kitabu wameandika Wakristo wenzenu
Wakristo, alafu anasema kwamba imeandikwa na watu ambao sio Wakristo.
na makafiri.
Hebu soma cover tu kwanza uonyeshe kitabu kimeandikwa na nani juu kabisa. Kitabu hiki.
Inasema kitabu hiki kimeandikwa na waandishi wawili mahiri, Mchungaji Elia na mtumishi Stephen Mwaura.
Safi. Safi.
Wote wawili hawa ni wateule wa Mungu.
Tena ni wateule wa Mungu.
Kazi yao ni ya kueneza ujumbe wa kweli kwa watu wote.
Kwa hivyo hii ni kazi ya ukweli.
Wana taaluma ya theolojia.
Wana taaluma ya theolojia. Wanasemaje ukurasa 87?
Wanapinga kitabu yao.
Huwezi kupinga hii kitabu yenu, kama vile wanaweka hapa Qur'ani ambayo ni ya makafiri, wanasema ni Qur'ani ya Waislamu. Sisi hatukatai, tumenyamaza. Lakini tunajua ni ya makafiri.
Qur'ani gani?
Hutawahi kuona kwenye msikiti za Kiislamu hata siku moja. Na hao makafiri hawamwabudu Mungu isipokuwa Ijumaa. Sisi tunaabudu Mungu kila siku. Wao ni makafiri ambao wako sawa sawa tu na hao ambao wanaenda Jumamosi, lakini wanaenda Jumaa.
Wanalipwa na wanafanya hivyo. Qur'ani ngapi?
Twende 87.
Kurasa wangapi? 87. 87 nimefika, inasema hivi. Hapo hivyo Kristo ama nianzie
Anzia hapo pale nimeweka alama.
87 inasema haina alama. Yesu wa Biblia, mtu mwenye dhambi
Naam. Tena ni mtu mwenye dhambi impasayo kufa,
impasayo kufa, atundikwa juu ya mti,
anayefaa kutundikwa juu ya mti, tena ni mwenye laana.
ni mwenye laana hiyo,
Endelea.
na anasubiri hukumu ya jehanamu.
Na anasubiri hukumu ya jehanamu. Hii sio maneno yangu, ni maneno ambayo yako kwenye Biblia, kitabu cha Galatia ngapi?
3:13.
3:13. Akasema anayefanywa laana sio kwamba ana laana. Mfano wewe umeiba na ukafanywa wewe ndio ukachukua dhambi ya huyo aliyeiba, anaenda jela nani? Wewe umetakaswa, dhambi yako imechukuliwa ikapatiwa nani?
Yule mwingine
Kwa hiyo laana zako zimechukuliwa zikapewa Yesu. Wewe unakuwa hauna dhambi, unaenda peponi.
msafi
Yesu aliyebaki na laana anaenda wapi?
anakuwa laana kwa motoni.
Iko wazi kweli Mungu wenu anaenda jehanamu. 3:14 kitabu cha Yeremia. Twende vitu.
3:14 kitabu ni cha Yeremia.
Ndiyo.
Inasema hivi kwa wenye kusikiliza na kuandika maandiko ya Biblia.
Naam. Ndiyo.
3:14 nimefika mwalimu wangu, inasema
Fanya haraka baba, muda umekwisha.
3:14 inasema mstari wake ni wa 14, rudini enyi watoto wenye kuasi.
Na nimeshukuru sana pale Biblia iliposema kwamba wanasema Yesu ni Mungu mwanamke, hawajakataa. Walikataa tu na matiti.
Amekubali anasema hata mwanaume pia ana vitu.
Endelea sasa, kama amekubali tunamuuliza Mungu, kweli Mungu wewe ni mwanamke? Mungu anasemaje? Twende vitu.
Rudini enyi watoto wenye kuasi,
Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana Mungu wenu.
asema Bwana, maana
Katika Biblia anasema maana wewe Onyango.
Mimi ni mume wenu.
Mungu ni mume wako. Swali yangu hapa, Mungu alikuoa lini na je ulizaa? Salamu alaykum.
Haya, hebu ya dakika 5.
Haya, mwalimu upo?
Nipo sana.
Kwanza ameuliza, amesema ya kwamba Mungu alifanyaje?
Ameishiwa na swali kabisa.
Sasa ndiye amefilisika kabisa.
Kabisa.
Si alisoma Yeremia 3? Hebu soma Yeremia 3:7.
Yeremia 3:7.
Wewe unafikiri sisi tunalalanga kwa kanisa? Soma hii andiko.
Yeremia 3:7 inasema, nami nalisema baada ya yeye,
Nami nalisema baada ya yeye ndiyo Oh, baada ya Israeli kutenda maasi, Mungu anasema atanifanyaje?
kuyatenda hayo yote, atanirudia mimi, atanirudia mimi.
Maliza.
Lakini hakurudi,
Lakini Israeli hakufanyaje?
hakurudi.
Maliza.
Na dada yake Yuda mwenyewe mwenye hiana akayaona hayo.
Na dada yake Yuda mwenye kuasi Akayaona hayo.
Nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi,
Ni Mungu anasema alimuacha Israeli mwenye kufanyaje?
mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka, hati ya talaka, hati ya talaka,
Nikampa nini? Nikampa nini? Hati ya talaka huwa kwa nani na nani?
Mume na mke.
Sasa Israeli walipokuwa waaminifu wa Mungu alikuwa anawaita ni mkewe. Lakini alipoasi Mungu akasema nakupa nini?
Hati ya talaka.
Kwa hivyo mimi ninamuita Mungu mume wangu wakati yeye ni muumbaji wangu. Mwalimu msaidie andiko.
Naam.
Alikuwa hajajua hiyo. 54.
Isaya 54:5 inasema, alafu turudi kwa makafiri.
Alafu tuangalie makafiri ni kina nani? Soma andiko.
Bingwa makafiri inasema, kwa sababu muumba wako, muumba wako,
Kwa sababu hebu wote ambaye wanaamini ya kwamba waliumbwa na Mwenyezi Mungu mikono yao juu. Hawa hawakuumbwa na Mwenyezi Mungu. Hawa ni majini. Soma hiyo andiko.
Kwa sababu muumba wako, ni mume wako, ni mume wako, ni mume wako.
Muumba wako ati ati Shindwa kwa jina la Yesu.
Sumun bukumun umyun.
Mwalimu, tuangalie sasa makafiri.
Naam.
3:10 Qurani hiyo.
3:1. Mimi nasubiri bosi wa makafiri.
Tunaangalia bosi wa makafiri kwanza. Soma hiyo.
Nilifika kitambo na kusubiri tu.
Soma.
Mwendo
Mwendo Wa hawa.
wa hawa. Ukisikia hawa ni hawa wamekaa.
Hawa. Mwendo wa hawa.
Mwendo wa hawa.
Hawa.
Makafiri.
Hawa.
Makafiri.
Hawa.
Makafiri.
Maliza.
Wa umma wako.
Nani?
Nabii Muhammad.
Kwa hivyo makafiri wako katika umma wa nabii gani?
Muhammad.
Mkubwa wao.
Mkubwa wao sasa.
Angalia Halulu wal Marjan. Ukurasa wa 1094 hadi namba 1855. Piga.
Hii si ya Imamu Mkorofi.
Ndio hiyo.
Hii ni ya Muhammad.
Kafiri mwenyewe soma.
Inasema hadithi ya Anas
Anas
radhiallahu anhu amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewahadharisha watu wake na mwenye jicho mmoja mrongo.
Inasemaje? ndio Kabisa.
Eleweni kuwa yeye ana jicho moja.
Huyo Dajjal kabisa.
ako na jicho moja Na hakika Bwana wenu,
yani na hakika Bwana wenu yani Mola wa Waislamu, hala hana jicho moja
Allah subhanahu wa ta'ala, hana jicho moja, kati ya macho yake,
kati ya macho ya Allah.
Hapo ndio wasome wasikie vizuri. Kati ya macho yake,
kati ya macho ya Allah
pameandikwa neno Kafiri.
nini?
Amina, soma tu, mimi nisoma.
Mwalimu, hebu rudia hiyo kipengele hiyo.
Mimi nisoma. Kati ya macho yake,
kati ya macho ya Allah.
Wanajifanya wasikie, wanafanya research.
Soma andiko.
Kati ya macho yake, kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri.
kati ya macho ya Allah, ndio Barikiwe. Ndio imekufa na nao ndio makafiri ambao wameandikiwa kuingia wapi?
Jehanamu.
19.
Ribato, mbona leo inabadilika?
Kuanzia tuanze mkutano ilikuwa hivi. Mbona leo mnatupunguzia?
Haijawahi kuwa mbili. Hiyo itakuwa ni dhulma. Tano tano.
Ama sindano imekuwa ngumu leo?
Si ngumu.
Basi tuongezee time ikuwe same. Tano tano.
Sawa sawa.
Naongea sana
Kwa sababu time saa ngapi saa hii?
Shida.
Au unataka hilo swali liishe tu moja?
Haya. 1 2 1 2.
Yaani tupunguza makali. Hawa watu kesho wanaweza toroka bwana.
Wacha watoroke.
Hapana, watu wanasilimu hawa nje, unajua wanaelewa wengine.
Unaona anatafuta vitabu na sijaanza kuongea. Shida hiyo. Amesoma kitabu cha 1094. Amesoma Lulu al-Marjan 1094. Ikisema ya kwamba naomba nielezee tu, iko wazi kabisa. Sikiliza. Inaelezea kuhusiana na Masihu Dajjal. Mtume Muhammad anatuelezea, soma baba.
Nimefika. Hakuna, inasema hadithi ya Anas.
Inasema hadithi ya Anas. Sikilizeni vizuri wenye akili.
Mtume anatuelezea mpinga Kristo.
Mpinga Kristo, twende vitu.
Inasema hadithi ya Anas radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewatahadharisha watu wake na mwenye jicho moja
Ndiyo, hakuna mtume ndiyo na nani ametayarisha watu wake na mwenye jicho moja. Kuna binadamu ana jicho moja ambaye ni mrongo.
mrongo.
Endelea,
Alafu tunaambiwa eleweni,
eleweni vizuri, sikiliza, twende vitu
kwa sababu akikuja na jicho moja anadanganya watu.
kabisa.
Eleweni ya kuwa Mola wenu
Eleweni ya kwamba Mwenyezi Mungu
hana jicho moja,
hana jicho moja hapa.
na hakika Bwana wenu hana jicho moja kati ya macho yake Bwana.
Hakika Bwana wenu, endelea. Huyu Dajjal ambaye ana macho moja sasa.
Na angalia, ngoja nirudie, kwa sababu hapa hivi kuna kitu mchungaji aliruka kumbe.
Rudia tu taratibu.
Eleweni ya kuwa
Eleweni ya kwamba yeye Dajjali yuko na jicho moja tu, na Mwenyezi Mungu hana jicho moja.
yeye ana jicho moja, na hakika Bwana wenu hana jicho moja.
Endelea.
Alafu kati ya macho yake,
Ndiyo, sio katikati. Kati, kuna katikati ni vitu viwili, ambaye nikiwa na macho mbili hapa katikati, lakini kati ya macho ni hapa ndani imeandikwa kabisa.
kati na huu mlango si bure, kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri.
Nani? Kwa hivyo huyo Dajjali mwenye jicho moja imeandikwa takbir.
Dajjali ndo kafiri, kafiri.
Sasa sikiliza, mwenye ameandikwa maneno ya makufuru katika kipaji yake 17 kitabu cha Yohana. Mimi sikusomei kitabu cha pembeni, yeye amesoma kitabu cha uchochoro, mimi nasoma Yohana 17:5 Yohana, Ufunuo Yohana.
Yeye alafu ujue si bure alinyimwa maiki kweli, si bure, si bure, si bure wameita walimu wengine.
Sio bure, huyu bado mtoto anahangaika tu, anatoa vitu, anaandika vitu vya 2004. Mimi hata nilishasahau tena vitu 17:5.
19 17:5 kitabu ni cha Ufunuo.
Ndiyo.
Nimefika, inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema kitabu ni cha Ufunuo 17 mstari wa 5, na katikati ya kipaji chake
Na katika kipaji chake huyo Mungu wako ambaye unamzungumzia,
na katika kipaji cha uso wake
katika kipaji cha uso wake Mungu wa Onyango
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
imeandikwa jina, tena jina la siri, watu hawaoni.
Babeli mkuu, mama wa kahaba,
Babeli mkuu. Takbir! Kumbe Mungu wake imeandikwa Babeli mkuu, mama wa, enda ufute Mungu wako na chukizo ya nchi.
makahaba na chukizo ya nchi. Ni Biblia
Nimeuliza swali, ni Biblia, nimeuliza swali hapa.
ikiuma sana unaichoka.
Sikiliza, nimemuuliza swali mwalimu wangu, akasema ya kwamba amepatiwa talaka. Sawa?
Amekubali.
Amekubali Mungu alimuoa akapewa talaka.
Waisraeli walipewa talaka
Mimi na Mungu anarudia tena 51. Ni uongo, hajapewa talaka, ni uongo. 51.
51 kitabu.
Sikiliza Biblia inasemaje?
Bwana asema hivi, Bwana asema hivi,
Mungu mwenyewe anasema hivi, kama ulipewa talaka usijishike ndevu, una ndevu wewe.
iko wapi?
Ushanyoa yote, achilia. Mungu anasema hivi, iko wapi? Kama unasema ulipewa talaka, iko wapi?
Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu
Ndiyo hati ya talaka ya mama yenu.
ambayo kwa hiyo naliachana naye?
Lete divorce certificate.
Lete. Wewe unamsikilizia?
Wewe bado ni mwanamke wa Mungu.
Alafu anasema makafiri wa umma huu.
Amekuoa.
Changamka hizo dakika.
Ukurasa 30.
Ukurasa wa 30.
Achana hiyo, tulia tu kwanza. Nataka kwenye kuja kujibu maswali. Mimi namtamani Onyango, mbona unambadilisha?
Ukurasa wa 30.
Nataka nimpige manyundo aendelee kuwa mfupi.
Yehova
Yehova Mungu wake
analia sana na kupiga kelele kama mwanamke.
Kumbe Mungu wake analia sana na kufanya nini?
Kupiga kelele kama mwanamke.
Wewe unaona Mungu wako anapiga kelele kama mwanamke. Endelea.
Yehova
Mungu wako matosi.
Na malaika hata hawakwenda kumwangalia, malaika walimlenga.
Inna lillahi. Huyu Mungu maskini huyu. Mimi siku ya kiyama kama huyo ndio Mungu nampiga ngumi analia. Asalamu alaykum.
Sawa. Kwa hivyo ni swali upande wa Wakristo. Okay. Kwa hivyo dakika 3 Onyango, ingia pale ulize ndugu zetu swali.
Piga sanitizer. Wakristo Bwana asifiwe. Hebu neno Wakristo kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza Yariti, mimi nakuhuzunikia sana kwa sababu wewe uko hapa kudanganya Waislamu wakati umesoma Biblia. Na mimi naomba Muislamu yote angalia Revelation 17:1 context, tunaongea kuhusu mambo mengine. Huyu ni mwanamke kahaba. Amekaa juu ya maji mengi, hata hamna unabii, hujui ulizofundishwe.
Utajuaje?
Wewe unasoma Biblia na jua. Mwalimu wangu, mwalimu umefika hapo?
Niko hapo.
Hebu soma.
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Njoo huku, ya Huyo ni Mungu sasa. Ndugu zangu, hawa watu sio wanasoma Biblia
kwa akili yake.
Yaani kama uelewi kitu ulizofundishwe. Alafu msomaji amesema kwenye Facebook naitwaje?
Mwalimu Amesema.
Si amesema eh?
Sijui baba wa nini.
Mimi naomba shehe angalie jina langu Facebook imeandikwa pale. Unajua hawa watu wewe hata sijui unafundisha nini.
Tunaangalia saa hii.
Simuelewi.
Tunaangalia saa hii mtumishi mwalimu.
Upo eh? Umefika?
Niko hapa. Ndio hii hapa. Mtu akuje angalie.
Njoo, ende uangalie jina langu hilo.
Yaani uongo tu.
Wewe ingia kwa kambo usiogope, ende uangalie. Hata Muislamu angalia. Jina gani najiita hapo? Kuna viraka hapo?
Wengine ndio wanakuja kuconfirm.
Kuja confirm. Jina gani najiita?
Bado ndio Onyango Ochieng.
Basi. Ndio nikwambia hawa walikuja kuwadanganya Wakristo, si wa kweli.
Ndio maana ni waongo.
Ni waongo. Qur'an, mwalimu kwanza nini nijenge swali dakika isiishe. Yohana 14:8. Na ukija jibu swali usije kurukaruka. Oh, alafu mimi nashukuru. Anasoma kitabu cha kafiri ambaye anatukana Mungu wa Biblia. Hiyo ni yeye hata Muislamu ndiye aliandika, akajiita mchungaji. Yaani wewe huo Mkristo unatukana Mungu, hasa anaabudu nani jiwe? Yaani Muislamu msomaji aandike kitabu cha kutukana Qur'ani, kinawezekana?
Naam.
Hata simtumie tu akili kidogo, hata ile ambayo hujaenda shule.
Haya baba. Yaani wanafanya vile walifanya Injili ya Barnaba.
Ndio hiyo.
Wanafanya hivyo tu.
Haya, soma.
14:8.
Safi.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Bwana, Safi.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote.
Yesu akamwambia,
Wewe usinijue Filipo?
Huyo ni Yesu.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Oh, ukimuona Yesu umemwona nani?
Baba.
Safi. Swali langu mwalimu nitatoka hapo.
Naam.
Filipo alikuwa anamuona nani? Sawa eh? Ambaye ukimuona unakuwa unaona Sawa eh?
Baba.
Yesu anasema ukimuona yeye umemuona nani?
Baba.
Swali langu, Filipo alikuwa anaona nani? Sitaki viraka kuzunguka zunguka. Ukija utajibu swali. Sawa msomaji wangu eh?
Naam.
9:5 Warumi, rudia.
Ambao mababu ni wao.
Safi.
Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Safi.
Ndiye aliye juu ya mambo yote. Mungu.
Yesu ni nani?
Mungu.
Yesu ni nani?
Mungu. Mwenye kuhimidiwa milele.
Amina. Ametoa Matendo 19:27.
Matendo.
Ulisikia eh? Ati Mungu mwanaume?
Mwanamke.
Huyu ni Mungu wa Efeso. Tena anaitwa Artemis, si Yesu. Ndugu zangu, watu ni waongo wa Kristo Ndio maana mimi natingiza, yaani anafundisha Biblia na reverse.
sana.
Soma tusikie.
Ngapi mwalimu wangu?
Matendo 19:27. Alitoa andiko 27, 19:27 Matendo.
19:27 inasema.
Oh, imeisha. Tarudi baadaye. Hakuna shida. Tunarudi baadaye kurekebisha.
Haya. Dakika 5, dakika 5. Ariti, uliahidi utanunulia mwalimu soda. Iliendaje? Unaona vile tu ni wapi soda bwana? Ariti. Ulimwambia mwalimu amekunywa maji sana utampatia soda, iko wapi?
Alikuwa anamhurumia, hajasema anamnunulia. Amesema kwani ni mgeni na mnampea.
Sasa unamhurumia.
Ngoja. Unajua nimerekodi pale. Tatizo wa Kristo ni waongo. Mimi nimesema anakunywa maji peke yake, mnunulieni hata soda mumhurumie. Imerekodiwa.
Imerekodiwa kwa hapa.
Wallahi nimerekodi, kama alijasema hivyo mimi mnafiki. Angalia kwenye Burhan Dawa. Hata hii yake angalieni. Nimesema saidieni, lakini kwa sababu ni ndugu yetu Onyango, nione baadaye nitapigia simu.
lakini Jamaa Mbona unasoma katika Qur'ani? Qur'ani inasema ati Yesu amesulubiwa, ati Yesu Qur'ani gani hiyo?
Hizi mingi inatukana Uislamu. Uongo.
Qur'ani gani inasema Muhammad ana shetani?
Inasema Muhammad ana jini.
Si vitabu mmeandika wenyewe. Ndio maana sisi tukisoma hapa tunawabainishia. Kama inauma, tumewambia kama Wakristo dini yenu ni ya ukweli na imani yenu inategemea Biblia. Tusome Biblia peke yake na sisi tusome Qur'an peke yake. Si mmekataa? Mbona sasa hivi mnaanza kulia? Wacha dozi ziingie bana.
Mwalimu wangu ameuliza swali katika mimi na baba tu moja.
Naam. Twende kwa kwanza.
Kwanza nikuelezee.
Safi, safi.
Inasema tamko katika Yohana ya kusema kwamba mimi na baba tu moja.
Ni nani?
Wachungaji wengi wanaelewa kwa fikra zao za kichwa na kwa ajili ya matumbo yao kumsingizia Yesu kuwa ni Mungu.
Wamefanyaje? Twende. Yesu kuwa ni Mungu. Sasa
Ili uelewe, soma Yohana 16:25.
twende, hii ni toba.
Tunasoma Yohana sasa.
Sina kumbe hii kumbe ilikuwa ni mambo ya Kanyari. Sasa soma sasa.
Tunasoma Yohana 16:25.
Watu wanataka pesa ndio maana wanataka sadaka fungu la 10.
Na matumbo.
Twende. Hata Yesu anasema nyinyi mnataka kuniua si kwa sababu mliona ishara, ni kwa sababu mlikula mkate mkashiba. Ndio shida. Twende sasa.
Ukiangalia
Changamka alafu yote kwa sababu pale hapo nataka nione Yesu akipigwa kofi alafu niambie Mungu gani anapigwa slap.
inasema hayo.
Twende.
Yesu anasema hayo, nimesema nanyi kwa mithali.
Hayo maneno Yesu alikuwa anasema kwa mithali, kwa mfano. Safi.
Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali,
Saa yaja sitasema na nyinyi tena kwa mithali ati ukiniona mimi nimemuona Mungu sijui nini. Si mithali, nitakuwa nasema
lakini nitawapa waziwazi habari ya Mungu.
ili
Na siku ile mtaomba kwa jina langu, nawaambia ya kwamba siwaombei kwa Mungu, kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe anawapenda na nyinyi mnanipenda na kunisadiki ya kwamba mimi Yesu nalitoka kwa Mungu.
safi. Nini? Sawa. Asante. Ati alitoka wapi?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu na nani?
Yesu.
Bila Mungu hakuna nani?
Hakuna Yesu.
Lakini bila Yesu bado Mungu Qurani sura ya 5 aya 17.
Yupo. Namaliza.
Time baba.
Wanafunzi wake wakasema, sasa Yesu, tumejua ya kwamba
Tumejua ya angalia, wanafunzi walijua ya kwamba
wewe wafahamu mambo yote na ya kwamba umetoka kwa Mungu.
sante wewe kwa hawa anasema hapana, watu wadogo wanafundishwa hapana, yeye ndo Mungu mwenyewe, na wanapiga makofi. Inna lillahi.
Mungu wao ni tumbo
Si bure watu wanaambiwa ingia ingia, uwe mmoja wa ndio hiyo sasa shida.
kondoo.
Ungekuwa binadamu una reason. Sasa Mungu anatuma tena labda na kwenda Mungu. Haiwezekani abadan. Qur'ani sura ya 10, sura 5 aya ya 17.
5:17 Qur'ani
Nyinyi wote ni ummati Muhammad, bila mjijui Waislamu wasiokuwa Waislamu dunia nzima sasa ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
alayhi wa inasema
Sasa katika ummati Muhammad kuna grupu mbili peke yake, peke yake. Kuna grupu ya Waislamu na grupu ya nani?
makafiri.
Sasa tuende hao makafiri ni watu wa aina gani? Kwa sababu Qur'ani haimsingizii mtu. Kuna mtu lazima aamini kitu afanye kitu ndio akuwe kafiri. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Twende 5:11.
Inasema 3:11. 5:11 Qur'ani.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Changamka 17, hiyo dakika ni kidogo na swali lake nimejibu, nataka nimwekee hapo hapo mambo aelewe.
5:17 nimefika, samahani kidogo tu.
Muda.
Nakimbia kidogo nishakuwa Samia. Inasema 5:17 inasema kwa yakini wamekwisha kufuru wale waliosema
Inasemaje? Wamefanya nini? Wamekufuru wale waliosema.
Mwenyezi Mungu ni Yesu mwana wa Mariamu.
Asante.
Sema, ni nani atakayeweza kumzuilia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu?
Unaulizwa akitaka
Kama Mwenyezi Mungu angetaka kumwangamiza Yesu na mama yake Mariamu.
na nani? Nani angemzuia? Je, fungulia baruani sasa tueleweshe Allah ni nani? Qur'ani sura ya 30 na ngapi? Sura ya 24 aya yake ya 36 na ngapi?
Barua yenyewe sioni.
Baruani hapo chini kando.
Wapi hapo?
Hapo nyuma. Muda jamani. Upande mwingine, upande mwingine.
5:17. Hata nisome hii ya Mayunga.
Hapana, baruani iko hapo tu kando. Wameificha ama wameenda nayo? Ndio ile ameshikilia kule ama?
Watu wana shida sana, sioni.
Nadhani ndio hiyo hapo. Samahani.
Angalia vile wameiweka. Hii ni kazi ya kasina.
Changamka alafu 20 some. 603, 603 harakisha.
603 inasema Al-Karim baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Akristo mkitolea andiko kama hii na msifu hivi Yesu tutakubali ni Mungu. Sikia. Harakisha mwanangu, 602.
102 nisema huyu ndiye Allah, Mwenyezi Mungu, Mungu mlezi, muumba vyote,
Huyu ndiye Allah Mwenyezi Mungu, muumba wa vyote,
basi muabuduni yeye.
Mwabuduni Allah, hamna Mungu mwingine ila
Anasema tumhurumie, hamna Mungu mwingine ila Allah muredhi.
Huyu naye yupenda mic kama ice cream, nani huyu? Patia huyo kijana ice cream hapo anyonye. Haya, dakika 5.
Wameleta kiwete.
Mwalimu, upo?
Nipo.
Kwanza Muislamu hapa nimemsikiza kwa sababu mwalimu wangu alitangulia kwa kumwambia Filipo, ukiniona mimi umemwona nani?
Baba.
Na akaambiwa kuja tuambie hapa Filipo alikuwa anamuona nani? Alikuja akasema, maana yule ambaye Filipo alikuwa anamuona, akimuona huyu ameona nani?
Baba.
Hebu rudia hiyo andiko. Alisema ati yeye ndiye ako na akili, kumbe ndio upumbavu mkubwa sana. Soma hiyo andiko.
Inasema 14.
Soma. 14:8.
Inasema hivi, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Kabisa.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Kabisa.
Aliyeniona mimi, aliyeniona mimi.
Ati hebu mtu mmoja akuja hapa mbio mbio. Mtu mmoja tu aingie hapa haraka haraka. Umetawanyika wote tena na dakika zinaisha. Sasa ndio huyu Filipo. Ukiniona mimi umemwona nani?
Nimeona Baba.
Sasa wewe unaona nani?
Baba.
Kwa hiyo Yesu yeye ndio nani? Yeye ndio Baba, na imeisha namna hiyo na haibadiliki. Mwalimu, kuna kitabu kimetumika sana hapo kupinga nani?
Naam.
Yesu. Hebu tumuulize Yesu katika kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni 2.
Kupinga Yesu. Naam. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 4:2 inasema hivi.
Yesu anasemaje? 2.
Alafu turudi kwa kafiri.
Imeisha. Imeisha. Anaitwa nani? Huyu Filipo amemuona Baba.
Ndio.
Soma hiyo.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Kabisa. Ndio. Hebu ile kitabu kwanza, hiyo kitabu si iko hapa ama walishakimbia nayo?
Hiki hapa.
Iko hapo. Hii inakiri ama inapinga?
Inapinga
Kwa hiyo Biblia inasema yeye anayepinga haitokani na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo roho ya yule mchungaji aliyeandika hiyo anapinga nani?
Mungu.
Kwanza ni kafiri kabisa. Shindo kwa jina la Yesu. Mwalimu, Yesu anabaki yeye ni Mungu kabisa.
Naam. Ndio.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20.
5:20. 5:20 nasema.
Alafu tunaangalia kafiri anakwenda wapi? Soma hiyo.
Kafiri ni nani kwanza? Alikuwa hapo. Inasema nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Soma. Kabisa. Ametupa nini?
Akili.
Kwa hivyo ndio Filipo alipomuona Yesu akasema ameona nani?
Baba.
Ukiwa na akili Yesu ni nani?
Baba ni Mungu.
Maliza.
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yesu. Ndiyo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Yesu. Yesu ni nani? Barikiwe sana.
Amina.
Funga hiyo, twende kwa kafiri mwenyewe. Alulu al-Marjan.
Alijaribu kufunika.
Alijaribu kufunika ukurasa wa 1094.
Inasema hadithi ya Anas radhiallahu anhu amesema, Mtume amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewahadharisha watu wake na mwenye jicho mmoja, jicho mmoja, mrongo.
Inasema Mwenye nini? Twende.
Tena akasema eleweni kuwa yeye ana jicho moja,
Eleweni. Yeye huyo Dajjal ana nini?
jicho moja hapa, si macho, jicho moja.
Si macho, jicho moja. Alafu
Na hakika Bwana wenu
Bwana wenu ninyi Waislamu, yani Allah, huyo hana jicho moja.
hana jicho moja kati ya macho yake.
Kati ya jicho lake. Si unajua alikwepa hiyo?
Ndio alikuwa anajaribu kufunika. Kati ya macho yake.
Kati ya jicho lake.
Kati ya macho yake
Kati ya macho yake ya Allah, macho si jicho.
ni Allah hapo juu. Pameandikwa neno
Ngoja, Allah ndiye ako na nini?
macho,
Na Dajjal ako na nini?
jicho.
Sasa kati ya macho ama kati ya jicho?
Kati ya macho, kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri.
Sasa tuende kwa macho. Nini? Takbir. Kwisha.
Imekufa.
Alafu huyo kafiri kwa sababu ni kafiri, angalia Mayunga. Anakwenda wapi? Angalia Mayunga anakwenda wapi?
Mwalimu wangu.
Mpaka jehanamu ijae na kafiri.
Mia ngapi?
Soma.
Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 430 na ngapi? Na tatu.
433.
Alikuwa hiyo labda ameweka sumu hiyo. Soma andiko mwalimu.
Haya.
Hiyo anaenda jehanamu hiyo. Hiyo anaenda jehanamu hiyo.